Sports Vibe.
Bado tumetia kambi Wanaharakati TV kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini tunafahamu jambo kubwa ambalo lipo mbeleni kwenda kutokea ni kuhusiana na tarehe 23 Kariakoo Derby Young Africans, lakini pia upande wa Simba. Sasa hapa tumekuja kupitia tawi maarufu kabisa, tawi la Friends of Simba kutoka Dodoma. Jamaa bwana wamesafiri kutoka Dodoma na kuja kushuhudia mchezo wa Simba lakini pia Young Africans. Nipo na washikaji hapa. Bwana, mambo vipi?
Baridi babu.
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Wanakutazama this time kupitia Wanaharakati TV, majina yako, lakini pia tunatoka kupitia tawi gani?
Sisi watu wa Dodoma, tawi la Friend of Simba Dodoma. Majina yanaitwa Michael Benjamin Nolo.
Bana, tumetoka umbali mrefu sana kuja kushuhudia Kariakoo Derby ambapo kilele ni majira ya saa 11. Tumechungulia matokeo na ndio maana tukafunga safari. Ama ni kitu gani ambacho kimesababisha tumetoka umbali mrefu kuja kutazama Kariakoo Derby?
Uwezo wa timu tunauamini na uwezo wa mwalimu tunauamini. Kama yeye anavyosema falsafa yake kwa boli itembee, mpira upigwe, mpira unachezwa.
Amebadilisha kitu gani? Kwa sababu ana muda mchache kachukua timu. Ni kitu gani ambacho unahisi sasa hivi Simba imeweza kubadilika?
Nadhani hata wewe mwenyewe unaona muunganiko umepatikana. Akitoka mtu anaingia mtu. Kila kitu kiko sawa sasa hivi.
Matokeo tunapata.
Uhakika imeisha hiyo.
Bana, lakini pia bana, mambo vipi?
E bwana, mambo poa.
Safi kabisa.
Safi kabisa ndugu.
Wanakutazama this time, mtu atazame kupitia Wanaharakati TV, majina yako, lakini pia kitu gani ambacho kimefanya this time tupo uwanja wa Taifa?
E bwana, kwa majina naitwa Peter Isaac Sade, natokea Friends of Dodoma, mji mkuu. Kitu kilichonivutia kabisa kwenye chama langu la Simba Sport Club, e bwana, hawa ni wanaeleweka, wazee wa mokomoko. Alafu pia wanaupiga mwingi, kama umeuona juzi wamemwaga mwingi, wameenda makundi, na leo tumekuja kuchukua pointi zetu kama kawaida sana, sio kidogo.
Wanaupiga mwingi. Wanasema kwamba Chama linapokuja suala la dabi anakuwa ni mchezaji wa kawaida sana. Hem, leo tuwasanue watu ambao wanatazama kupitia Wanaharakati TV.
Sasa kama wewe unamuona wa kawaida au
Sio mimi, kwa mujibu wa mitandao ya kijamii kule.
hiyo ni mujibu ya mitandao ya kijamii. Sasa leo njoo Dar es Salaam uangalie mambo. Ingia Benjamin Mkapa, yule yule Chama mtaalamu.
Anapigwa mtu kama ngoma.
Kama kawaida, kama Mandonga anakwambia anapiga ngumi mdoala.
Bana, mambo vipi?
Kama kawaida, safi kabisa.
Safi kabisa. Bana, kwa majina wanatufahamu kama nani?
Kwa majina mimi naitwa Athmani Hemedi, ni mkazi wa Dodoma. Nimekuja kuangalia wana Simba wa Tanzania wa kimataifa ambao wanatuwakilisha kupitia timu hii ya Simba.
Kuna mtu anaitwa Phiri, unampa nafasi leo kuweza kuonekana na kufanya mambo yake ambayo tumezoea.
Moses Phiri nitampa 100% kwa sababu ni mchezaji ambaye anashinda nje na ndani. Yaani anashinda nje ya taifa na anashinda ndani ya taifa. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa sana.
Bana, hana ugenini ule. Bana, mambo vipi?
Kama kawaida, ushindi.
Kama kawa. Bana, mbona kama vibe hakuna kabisa, vibe hakuna.
Vibe lipo, vibe kama lote.
Yo man, tunatoka Dodoma this time.
Sisi tunatoka Dodoma tunakuja Dar es Salaam kuangalia wana Simba Sport wenzetu. Tunakuja kuwaua watu leo. Chache mbili, leo chache mbili.
Katika michezo hivi karibuni Young Africans wameonekana kutamba sana. Leo sasa tarehe 23, kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya?
Leo tunaenda kuwaua Yanga kwa kweli.
Wanakufa ngapi leo?
Leo Yanga anakufa hata 2-0, 3-0.
2-0, 3-0.
Moses Phiri anapiga masaluti tu. Anapiga misaluti.
Alafu Sako ananyunyiza.
Kama kawaida yetu tunanyunyiza, tunapiga saluti.
Chama je?
Chama kama kawaida yake.
Assist.
Midfielder kisheti.
Bana, mambo vipi?
Bana sana, inakuwaje?
Wanakufahamu kama nani kupitia Wanaharakati TV?
Bana, mimi naitwa Ali Abdi Jomba.
Jamaa anasema tatu, wewe?
Bana, tatu alizosema jamani kweli kabisa. Maana tunaliamini chama letu. Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Unaona bwana, basi ndio iko hivyo. Yaani leo sisi tunaenda kumpiga mtu 3-2, yaani chini ya 2 sisi hatujafurahia matokeo. Ila mtu lazima achezee 3 leo.
Tunatazama pale kupitia dimba la kati ambapo ndio sehemu ambayo imekuwa ngumu sana kwa upande wa Simba. Kanuti lakini pia Mkude. Nani ambaye unatamani aweze kuanza kupitia mechi ya leo?
Yaani kwa kile kiungo pale katikati akiwa Kanuti, akiwa Mdhamiru. Yaani mimi Mdhamiru kuanzia nianze kumjua Mdhamiru, hajawahi kuniangusha.
Kwa hiyo Mkude aendelee kusubiri.
Kuda endelee kusubiri pale kwa Mdhamiru, akae kwa kutulia.
Akae kwa kutulia.
Huyo Mdhamiru ni mtu hatari ese.
Bana, asante sana.
Haina noma, haina.
Poa poa.
Safi kabisa.
Safi safi.
Bana, hii tawi gani?
Hii tawi la kutoka Mbeya Sido.
Sido.
Sido FC.
Tumesafiri umbali mrefu sana, tumekuja Dar es Salaam kushuhudia Kariakoo Derby. Kitu gani ambacho kimekushawishi uweze kuchukua muda wako kufika kupitia uwanja wa Taifa? Leo tunatoka.
Leo uhakika upo wa kutoka. Kwanza timu yangu ina uwezo, inacheza mpira mzuri, inanishawishi, yani ndio maana mpaka nimetoka Mbeya nimefika hapa, ujue na uwezo huo tunao wa kushinda leo.
Kwa hiyo leo tunakwenda kumpiga mtu kama ngoma leo.
Tunapiga mtu ngoma ngoma, ngumi mchomoko.
Ngumi mchomoko. Sasa mnaingia na slogan ya Mandonga, muone kama mnaenda kufeli leo.
Hapana, sisi tunachukua kama kauli yake tu alivyoongea. Ngumi mchomoko, mtu anakufa.
Eh bana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Majina yako kwa wanaokutazama kupitia Wanaharakati TV.
Mimi naitwa Mikaeli Kapepe kutoka tawi la Sido Mbeya.
Eh bana, tumefika Taifa. Unatazama vipi kuhusiana na mchezo ambao dakika chache zijazo tutakuwa uwanjani pale?
Mimi ninachoona baada ya dakika 15 mnyama anapata goli moja, goli hilo ambalo la Moses Phiri. Kwa hiyo haipo mtu wa kumzuia Moses Phiri. Eti ukisema sijui Shaba ni nani yule, wanasema mtu mnene. Kwa hiyo pale Moses Phiri lazima apite.
Mtu mnene.
Kwa hiyo
Lakini sasa Phiri wanamfahamu sana, watamwekea ulinzi wa kutosha. Unahisi kwamba leo anaweza akafurukuta kupitia beki ya Young Africans?
yule bwana Phiri ni kama paka. Paka hata panya ikikimbia juu lazima iruke ishike. Kwa hiyo yule Phiri yule ni mwamba wa Lusaka kweli kweli.
Baada ya dakika 15 tutakurudia.
Ndio.
Mambo vipi?
Poa.
Safi kabisa.
Shwari.
Majina yako kwa ambao wanakutazama kupitia Wanaharakati TV.
Naitwa Yusta. Natokea mkoa wa Morogoro, nimekuja kwa ajili ya kuisapoti timu yangu. Naipenda sana Simba, pia naiombea ushindi wa nguvu.
Simba bwana, tunafahamu kwamba linapokuja suala la dabi kwa misimu hivi karibuni wamekuwa wakipokea matokeo mabovu sana. Unazungumziaje Kariakoo Derby ya leo tarehe 23? Bado tutaendelea kulia?
Hapana, Kariakoo, yaani Kariakoo dabi ya leo kiukweli. Iwe mvua, iwe jua, Simba lazima tushinde.
Eh bana, hiyo slogan ya Yanga hiyo.
Hata kama ni ya Yanga, ila ndo ukweli ndo huo. Iwe mvua iwe jua, lazima tushinde.
Juma Mgunda.
Bali kuwa kibonde wao kwa mara nyingine tena.
Okay, sawa, Juma Mgunda. Una mtazamo gani sasa kupitia mchezo wa leo? Sasa leo ndo watu wanakwenda kuamini kwamba Juma Mgunda ni kocha ama vipi? Unazungumziaje leo kwa Juma Mgunda?
Juma Mgunda mimi sina wasiwasi naye. Yuko vizuri, anajua kupanga kikosi chake vizuri na tunamwamini, na leo anaenda kuhakikishia kwamba yeye ni kocha na sio msaidizi.
Eh bana, habari yako?
Asante.
Safi kabisa.
E bwana, safi, mambo ni aje?
Mbona kama unaonekana kama vile umepokea matokeo ya kusikitisha leo?
E bwana, nimepokea matokeo ya kuthibitisha kwa sababu nina imani kubwa na timu yangu. Ni timu ambayo inafanya vema ndani na nje.
Wanakusikiliza na kama utaongopea watataka kutoa maoni. Leo tunashinda ngapi leo?
Leo hii tunapiga mtu kimoja tu kwa ajili ya mpango.
Sasa mbona machache sana?
Hiyo inatosha kabisa kuumiza, kwa sababu kimoja mtu akishindwa kuchomoa mpaka mwisho kitamuumiza maisha yake yote.
Eh bana, sasa iko kimoja golini anaingia nani kambani, lakini pia assist anapata kutoka kwa mchezaji gani?
E bwana, mimi ninachoamini siku zote golini lazima awepo yule kipa wetu wa kimataifa ambaye ni kipa namba 1 katika taifa letu, Manula.
Manula.
Ndio.
Eh bana, asante sana. Mambo vipi?
Fresh fresh fresh.
Majina yako kwa ambao wanakutazama kupitia Wanaharakati TV.
Mimi naitwa Ibrahim Charles Mjila.
Tunashinda ngapi leo?
Si moja tu linawatosha hawa.
Mbona machache sana wakati wenzenu wanasema 5, kuna wengine 6.
Hayo ni mawazo yao, ila sisi tunataka tuwafunge moja tu.
Kimoja tu.
Kimoja tu.
Eh bana, mambo vipi?
Fresh.
Leo tunakutana na Yanga ambao wanajinasibu kwamba muwawezi kwa misimu hivi karibuni. Unazungumziaje?
Wao wanaingia kimazoea. Sasa sisi safari hii hatupo kimazoea. Tumekuja kuleta matokeo chanya.
Ila mashabiki wengi wa Simba wanakuambia kwamba mchezo wa leo hata tukifungwa haina noma kwa sababu sisi tunaangalia kimataifa. Wewe unazungumziaje hapo?
Hapana, kimataifa ili ufanye vizuri lazima uanze na ndani. Huwezi ukacheza kimataifa tu kabla ndani hujajiimarisha.
Kwa hiyo ina maana baadaye baada ya mechi hakutakuwa na visingizio tena.
Hakuna visingizio kwa sababu Tanzania we mwenyewe unajua timu gani inawabeba. Sisi ndio tunasogeza simu 4.
Simba mnyama. Eh bana, asante sana eh.
Ya.